Naam, siku zote kitu chema huzaliwa kutoka katika kitu ambacho kilionekana si chema, kama ilivyo kwa hindi bovu kukua na kukomaa kutoka katika mbegu ambayo ilionekana kwamba si komavu na haina thamani kiasi cha kutupwa jalalani. Na hivi ndivyo ilivyo ndoto yako, namna watu wanavyoichukulia na namna wewe wanavyokuchukulia. Mawazo yako wengi wao wanayachukulia kama ni mawazo ambayo yameoza, mfano wa hindi bovu. Lakini pindi utakapopambania na kutambua uthamani wake wewe kama muotaji wa ndoto hiyo, basi fahamu ya kwamba ndoto hiyo ndio itakayokufanya wewe uchipue vema na kufanikisha mengi ambayo watu wengi hawakuweza kuyaona ndani yako. Pindi utakapoanza kupambania ndoto yako, watu wengi sana watakudharau, watu wengi sana watakutupa, watu wengi sana watakuja kwa lengo la kukuangusha. Lakini fahamu ya kuwa kitu pekee ambacho kitakufanya ubaki salama na kulitimiza lengo lako ni kutambua nini unachokihitaji kesho yako. Haijalishi kwamba watu wengi hawakusapoti, watu wengi wanakupa maneno ambayo pengine yanakuvunja moyo, lakini kusimama imara na kulitizama lengo lako ndio msingi mkuu ambao utakusababishia wewe ufanikishe kile ambacho umekipanga. Kumbuka, si mzazi, rafiki au mtu yoyote anaweza kawa ni adui pia. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuja kwako wewe kwa lengo la kukuonesha kwamba kile ambacho aidha anawaza kukifanya hakifai, tambua kwamba huyo ni adui tayari ambaye haufai kumkumbatia. Wewe ni bora, pambana kufanikisha kile ambacho unakiwaza. Hakuna ambaye atakutimizia zaidi yako wewe. Hata mtu ambaye atakuja kwako kwa nia ya kukusapoti kwa namna moja au nyingine, atakuja kutokana na kile ambacho umemuonesha. Sasa je, ni kipi ambacho unakifanya hivi sasa ambacho kimelenga kukukuza, kukuinua na kukufanya ufikie lengo lako? Jitafakari na utafakari maisha yako na kisha itafakari ndoto yako. Je, unayoyafanya hivi sasa yamelenga kukupanulia kile ambacho unahitaji kukifanya mbeleni, au bado umetulia na hauna mpango kazi wowote ambao unaufanya ambao pengine utakufanya ufikie ndoto zako? Jitafakari na utambue ya kwamba thamani yako ni kubwa sana, na kile ambacho unakiwaza hakuna ambaye ataweza kukifanya kitimie zaidi yako wewe mwenyewe. Pambania maisha yako, pambania ndoto yako. Wewe ni mbegu iliyo bora na hakika utachipua. Jina langu ni Seen Mastory. Karibu tena katika clips zijazo. Asante. Siku moja haijalishi kwamba anaubiza kiasi gani, lakini
Waache mambo hayo, hayafai kukimbiliwa mapema, kwani bado wanaendelea na masomo ila.